Ilikuwa ni taarifa ambayo imeandikwa na Millard Ayo kule Instagram kuhusiana na kamanda wa jeshi la ardhini la Uganda Muhoozi Kainerugaba ambaye yeye ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni. Yeye alisema ameongea na baba yake Rais Museveni na kumwelekeza kwamba vijana wa Afrika Mashariki wao wameamua nchi za Afrika Mashariki ziungane na kuwa taifa moja. Wameamua, yani alikuwa anamwelekeza hivyo baba yake. Sasa Muhoozi anasema mipaka iliyopo iliwekwa na wakoloni na hakuna haja ya kuendelea kuiacha, badala yake nchi za Afrika Mashariki zinapaswa kuifuta mipaka hiyo na kutengeneza taifa moja. Yaani nchi za Afrika Mashariki ziwe taifa moja, kwa maana kama zitaitwa Tanzania zote ziitwe Tanzania, kama zitaitwa Kenya, kama zitaitwa Uganda, zote nchi za Afrika Mashariki ziwe na jina moja. Na hii kauli ya Muhoozi ilikuja siku moja tu baada ya kuandika kwenye mtandao wa Twitter kuhusu kutofurahishwa kwake na hatua ya rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta kutogombea muhula wa tatu katika uchaguzi wa hivi karibuni na kusema yupo tayari yeye na jeshi lake kuiteka Nairobi ndani ya wiki moja. Sasa hii taarifa naona imeleta sintofahamu, na taarifa za hivi punde ambazo nimezipata ni kwamba Muhoozi ametenguliwa kwenye hiyo nafasi yake kama kamanda wa jeshi la ardhini. Ametenguliwa na baba yake ambaye ni rais wa Uganda, Rais Yoweri Museveni. Nafikiri kijana alitumia nafasi tu ya kwamba mimi ni mtoto wa rais na nikiongea baba yangu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo baba yake ambaye ni rais ameamua kutengua uongozi wake na sasa hivi sio kamanda wa jeshi hilo tena.